العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الفصل الثاني في المقام الثاني. يقول فضيلة الشيخ محمد ابن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في رسالته الموسومة برسالة في الدماء الطبيعية للنساء: وأما المقام الثاني وهو مدة الحيض، أي مقدار زمنه، أي مقدار زمنه. Anasema الشيخ محمد ابن صالح العثيمين رحمه الله تعالى katika risala yake hii iliyoitwa kwa jina la Risalatun fi Dimai Tabiiya Linnisa, katika fasli ya pili alipokuwa akizungumzia zamanu lhaidhi wa muddatuhu, akagawa katika darasa hii makamu mbili. Makamu ya kwanza tushaisoma, nayo ni makamu ya asinnu, sinu lhaidh au asinu alladhi yataatta fihi lhaidh. Tukaona msimamo na kauli iliyo na nguvu kuhusiana na umri ambao hedhi inakuja katika umri huo. Je, kuna umri maalum? Wengi katika wanawachuoni wanaona kwamba mwanamke atapatwa na hedhi au damu itakayompata mwanamke kwa umri kuanzia miaka 9 mpaka kufikia miaka 50, hiyo itakuwa ni hedhi, yani mwanzo wake ni miaka 9 na ukomo wake ni miaka 50. Na kama atapatwa na hedhi au damu itatoka hata kama ina sifa ya damu ya hedhi chini ya miaka 9, wanaona kwamba ni damu ya fasadi, kama tulivyotaja hayo tuliponukuu katika maneno ya Alimamu Nawawi rahimahullahu taala katika Ar-Rawda, akasema amma sinu lhaid fa aqalluhu istikmalu 9 sinina ala sahih wama ra'athu qablahu damu fasadi. Anasema ama damu ya hedhi, umri wa hedhi uchache wake ni kukamilisha miaka 9 kwa kauli iliyo sahihi, na kile atakachokiona mwanamke kabla yake, yani kabla ya miaka 9, basi hiyo itakuwa ni damu chafu, damu ya uharibifu, si damu ya hedhi. Tukaeleza kwamba kauli hii iko tofauti na wanavyopita baadhi ya wanaochuoni kama alivyoeleza al-Imamu al-Mundhiri, al-Imamu Ibn al-Mundhir, kadhalika al-Imamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika afwan al-Imamu ad-Darimi, kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Kwa dalili walizozitoa inaonekana kwamba hedhi haina muda hauna aqal, hauna umri maalum, au hedhi haina umri maalum. Mwanamke atakapoona damu yenye sifa za hedhi, hata kama na miaka 7 itahesabika hiyo ni hedhi. Athari ya ikhtilafu iliyopo, tukaona kwamba tukaanzia khilafu katika sehemu ya suala la baadhi ya mambo ya kifiqhi, kwamba athari yake itakuja kama itakapokuwa mwanamke amepatwa na damu hiyo. Kwa mujibu wa kauli ya Imamu Nawawi rahimahullahu taala, binti huyo ataweza kuswali, ataruhusiwa kuswali, ataruhusiwa kufunga, kadhalika ataruhusiwa kufanya tawafu na mingineyo ambayo anakatazwa kuyafanya mwenye hedhi, kwa sababu kwao si hedhi. Na akiwa yuko chini ya miaka 9 tunazungumzia hapa. Kwa hiyo athari ya khilafu iko katika eneo hilo.
Na kwa mujibu wa kauli ya al-Imam ad-Darimi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Sheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymeen, kauli zao athari yake ni kwamba huyo atakuwa tayari hataruhusiwa kuswali, akiswali atapata dhambi kwa sababu ile ni hedhi. Kadhalika hataruhusiwa kufunga, na akifunga saumu yake ni batil. Hataruhusiwa kufanya tawafu kwa sababu ni haidh na ile ni hedhi. Lakini pia kuna athari nyingine kabla ya hapo. Athari nyingine ni kwamba kwa mujibu wa kauli za wenye kusema kwamba mwanamke akipatwa na hedhi akiwa yuko chini ya miaka 9, hiyo ni hedhi. Athari iliyopo ni kwamba huyu anamzingatia tayari ni mukallafa, ashakuwa ni mukallafa, amekalifiwa na sheria. Kwa hiyo ataandikiwa dhambi kama atakosea, atafanya makosa, atastahili kupata dhambi kwa sababu ni mukallafa tayari. Ama kwa wengine hawa wanakuwa si mukallafa, hajakalifiwa na sheria kwa sababu bado mtoto. Umefahamu? Kwa hiyo haidhi yenyewe ni moja katika alama za baligh, au ni ishara na ile alama ya kuonyesha kwamba huyu tayari ni baligh na ile ni hedhi. Lakini hao wengine wanaona mpaka miaka 9, akitimiza miaka 9 hedhi ikitoka, basi hiyo itakuwa ndio hedhi. Hawakuizingatia kwamba hedhi yenyewe bila ya umri kuwa ni moja katika alama za balighi. Tumefahamu? Kwa hiyo pia vile vile uwajibu wa kuswali na kutokuswali, uwajibu na ule ulazima kwao wao wanaona kwamba akitoka na hedhi kwa miaka 7 au miaka 8 kwa Imamu Nawawi na wengineo katika wanachuoni tuseme jumhurul ulama kama alivyonukuu Imamu Nawawi, ikiwa ametokwa na hedhi katika wakati huo, yani duna 9 sinin, wanazingatia kwamba si wajibu kwake yeye kuswali, si wajibu kwake yeye kufunga, wala hapati dhambi kwa sababu bado si mukallaf. Kwa hiyo athari yake si ndogo, ni athari kubwa. Masala ya kufahamu mambo ya dima, ad-dima au dimau at-tabi'iyya lin-nisa ni suala muhimu kufahamu. Kwa hiyo tukaelewa ya kwamba haidhi haina umri maalum, pamoja na khilafu iliyokuwepo, na tunaheshimu akwali na rai na mitazamo ya ahlul ilmi. Tayib, almaqamu athani sasa, wa huwa muddatu lhaidhi, nao ni muda wa hedhi, ay miqdara zamanihi, anakusudia kiwango cha muda wake, cha wakati wake. Je, hedhi ina kiwango maalumu ndiyo iitwe hedhi? Ndio makusudio ya darasa hii ya leo, kwa maana kwamba je, mpaka itoke kwa kiwango cha siku maalumu au imetosha kutoka japokuwa majjatan, funda moja tu, au ni sharti itoke siku 2, siku 3, au yatosha kutoka hedhi katika masaa mawili au saa moja tu katika siku ikawa ni hedhi? Kadhalika wingi wake ni kiasi gani, siku ngapi? Kuna hadi maalumu, kwa maana kwamba ikizidi labda ikawekwa siku 15, ikitoka ya siku 16 damu ile ile, basi ile ya siku 16 si hedhi, kuna ukomo. Imamu Nawawi pia ameligusia jambo hili akasema, kwa mujibu wa yale walionukuu, kwa mujibu wa msimamo wa ahlul ilmi, anasema katika Rawdatu Talibin juzu ya kwanza ukurasa wa 392, anasema wa aqallu lhaidhi yaumu wa laila, wa aqallu lhaidhi yaumu wa lailatun ala almadhhabi, na uchache wa hedhi ni siku moja mchana na usiku. Sharti ile hedhi iwe imetoka kwenye kipindi hicho cha usiku na mchana, si lazima ifululize, lakini ndani ya kipindi hicho iwe ile damu inatoka, inapatikana.
Kwa hiyo ndio uchache wake. Ina maana kwamba ikiwa ni aqal min yaumin wa laila, ikawa ni yaumu peke yake au ni laila peke yake, hii itakuwa si hedhi. Anasema wa alayhi ala almadhhab, kwa kauli ya madhhab, alayhi tafri'u, na juu yake ndio kunatolewa furuu sasa matawi. Wa aktharuhu 15 yauma, na wingi wake ni siku 15. Maneno ya Imam Nawawi yanaendelea, na wingi wake ni siku 15. Wa ghalibuhu sittun au sab'un, na ghalibu yake ni siku 6 au siku 7. Kwa hiyo itakuwa wa aqallu tuhri baina haidhataini 15 yauma, uchache wa haidhi, uchache wa tahara baina ya hedhi mbili, uchache wake ni siku 15. Kama atakuwa ameingia hedhi, ameingia katika hedhi siku 15, basi katika mwezi atapata tahara ya siku 15 kwa uchache. Wa ghalibuhu tamamu shahri ba'da alhaidhi, na ghalibu yake, yani ghaliba inakuwa ni kukamilika mwezi baada ya hedhi, yani kishapata hedhi mwezi mzima inakuwa iko tahara. Wala hadda li aktharihi, wala hakuna mpaka kwa wingi wake. Kisha anasema walau wajadna imra'atan tahidhu ala ittiradi aqalla min yawmin wa layla, tukimkuta mwanamke anapata hedhi kwa ittirad, kwa uchache wa usiku na mchana, yani chini ya yaumu wa laila, au akthar min 15, takuwa sawa, Au zaidi ya siku 15, au yatuhuru au bituhri aqalli min 15, au akawa mwanamke huyu anataharika au kwa utaharifu wa uchache chini ya siku 15. Fa thalathatu awjuh, anasema kuna njia tatu. Al-asahu la ibrata bihi, anasema kauli iliyokuwa sahihi zaidi kwamba hiyo haina mazingatio, haizingatiwi kwamba ni hedhi chini ya siku moja, chini ya siku kwa maana yaumu wa laila, chini yake la ibrata bihi, kilichozidi baada ya siku 15 la ibrata bihi, hakina mazingatio. Umefahamu? Sasa tusikize darasa ya leo. Anasema الشيخ hapa faqad ikhtalafa fihi alulama ikhtilafan kathira, wamekhtalifiana katika hilo wanawachuoni ikhtilafu nyingi, ala nahwi sittati aqwalin au sab'atin, kwa kiasi cha kauli 6 au kauli 7. Faqad ikhtalafa fihi alulama, wamekhtalifiana katika hilo, katika masala hayo wanawachuoni ikhtilafan kathira, ikhtilafu nyingi, ala nahwi sittati aqwali, kwa kiasi nahwi kwa maana ya qadri, kwa kiasi cha kauli 6 au 7 au kauli 7. Qala ibn al-Mundhir, amesema al-Imam Ibn al-Mundhir, وقالت طائفة, na limesema kundi, laysa liaqalli alhaid, laysa liaqalli alhaid wala liaktharihi haddun bil ayami. Kuna kundi la wanawachuoni limesema haikuwa hakuna kwa uchache wa hedhi wala kwa wingi wake kiwango maalum kwa masiku. Laisa liaqalli alhaidhi, hakuna kwa uchache wa hedhi, wala liaktharihi, wala kwa wingi wake, haddun, kiwango maalum, mpaka maalumu, bil ayami, kwa masiku, hakuna mpaka wa siku kwamba ni idadi siku kadhaa. Qultu, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ninasema wa hadha alqawlu, na qawli hii ya Ibn al-Mundhir rahimahullah, ka qawli ad-Darimi, ni kama kauli ad-Darimi sabiqi iliyotangulia rahimahullah. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, nalo ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa huwa as-sawab, asema ndio sawa sawa, ndio kauli ya sawa, li'annahu yadullu alayhi al-kitabu was-sunnah wal-i'tibar, kwa sababu inafahamisha juu yake kitabu kinafahamisha hivyo na sunna na kiasi kilicho sahihi chenye kuzingatiwa. Kwa hiyo nasema hii ndio kauli sahihi kwamba hakuna nini, laisa liaqali lhaidhi wala liaktharihi haddun bil ayyam. Maneno machache tu, hakuna kwa wingi wa hedhi, uchache wa hedhi wala wingi wake kiwango maalumu kwa masiku. Fadalilu alawalu qawluhu ta'ala, dalili ya kwanza ni kauli yake Taala aliposema wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza wewe kuhusu hedhi. Qul huwa adha, waambie hedhi ni adha, ni udhia, ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi waepukeni wanawake katika wakati wa hedhi. Itakuwa sawa. Fa'tazilu nisaa, ikiwa tukifanya kwamba ile ya kwanza ni masdaru mimi, almasdaru almimi, wanakuuliza wewe kuhusu hedhi, ndio maana akasema qul huwa adha, waambie hiyo hedhi hiyo ni adha. Alafu Allah tabaraka wa taala anasema fa'tazilu nisaa, basi waepukeni wanawake fil mahidhi, katika hedhi. Katika hedhi nini? Itakuwa ima itakuwa ni ismu zaman au ismu makani. Waepukeni wanawake katika mahali pa hedhi, ismu makani. Waepukeni wanawake katika wakati wa hedhi, ismu zamani. Ipi ilikuwa sawa sawa? Makani. Waepukeni wanawake katika mahali pa hedhi, sio? Au mwatenge kabisa katika wakati wa hedhi, Ismu makani. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na wala msiwakurubie mpaka wataharike. Aya 222 ya surati al-Baqara. Faja'ala Allahu ghayata al-man'i hiya at-tuhuru, akajalia Allah, akafanya Allah ukomo wa kuzuiwa ni kule kutaharika. Kuna katazo, kuna kuzuiwa hapo, usimsogelee mwanamke, usiposogelee mahali pa hedhi. Sasa ukomo wake ni kutaharika. Katazo hili litakoma wakati mwanamke akitaharika. Walam yaj'al alghayata mudhiyi, walam yaj'al alghayata, na hakujalia ukomo mudhiya yaumin wa laila, kupita siku moja na usiku. Wala thalathata ayami, wala hakujalia wala thalathati ayami, yani wala mudhiya thalathati ayam, wala kupita siku tatu, wala 15 yauma, wala siku 15. Fadalla hadha, ilikafahamisha jambo hili ala anna illata alhukmi hiya alhaidhu wujudan wa adama au adma. Akasema, akajalia, ikafahamisha jambo hili kwamba illa, sababu ya hukmu ni hedhi kuwepo na kukosekana. Famata wujida alhaidhu thabata alhukmu, wakati wowote itakapokuwa imepatikana hedhi, hukumu itakuwa imethibiti hukmu. Wa mata tahurat minhu, na wakati wowote atakapotaharika mwanamke na hiyo hedhi, zalat ahkamuhu, zitaondoka hukumu zake. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ni kitabu. Kwa Qur'ani imeweka haji, haji huwa tuhur, ghayatul man'i hiya tuhur, ukomo wa kukataliwa ya kuzuiwa mtu ni kutaharika. Hakuweka haji kwamba siku 15, siku 7, haikusema hivyo Qur'an. Ad-dalilu thani, dalili ya pili, ma thabata fi sahihi Muslim, ni ile iliyothibiti katika sahihi Muslim, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعائشة رضي الله عنها، kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Aisha radhiallahu anha, waqad hadat, na hali ya kuwa amepata na hedhi, wa hiya muhrimatun bil umra, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuhirimia umra. Alimwambiaje? Ifali ma yafalu lhaju, fanya kile anachokifanya mwenye kuhiji, ibada zote na mambo yote yafanye.
Ghaira an la tatufi bilbaiti hatta tatuhuri, isipokuwa usitufu Alkaaba mpaka utaharike. Qalat, akasema Bibi Aisha radhiyallahu anha, falamma kana yaumu nahri tahurtu, anasema ilipokuwa siku ya kuchinja nikataharika. Alhadith. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari kwenye kitabu al-Umra hadithi nambari 1787 kama alivyoishiria hapo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yeye Aisha, intadhiri, ngojea, faidha tahurti, utakapotaharika, fakhruji ila tan'imi, toka wende Tan'im, sababu Tan'im inahesabika kule ni hili, ni nje ya Makka, nje ya haramu ya Makka. Kuenenda Tan'im. Faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghayat al-man'i at-tuhra, akajalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ukomo wa kuzuiliwa, kwamba anazuiliwa asifanye tawafu, ukomo wake ni kutaharika. Kizuizi hiki cha kukataliwa, cha kuzuiwa kutokufanya tawafu kitaendelea mpaka ataharike. Walam yaj'al al-ghayata zamanan muayyana, na hakujalia ukomo ni wakati maalumu. Fadalla hadha, likafahamisha hili ala anna alhukma yataallaqu bilhaidhi, kwamba hukmu inafungamanishwa au inatundikwa na hedhi, inatundikwa kwa hedhi, wujudan wa adama, kuwepo na kukosekana. Ikiwepo ni hedhi, ikikosekana basi itakuwa imeshataharika. Ad-dalilu thalith, dalili ya tatu, anna hadhihi at-taqdirati wat-tafsilati allati dhakaraha man dhakaraha min al-fuqaha'i fi hadhihi al-mas'alati, ni kwamba hivi vipimo takdirat na huu pambanuzi tafsilat ambao wameutaja walioutaja katika wanawachuoni wa fiqhi katika masala haya, laysat mawjudatan fi kitabillahi ta'ala, haupo katika kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka, wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wala katika sunna ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, maa anna alhajata bal aldharurata da'iyatun ila bayaniha, pamoja na kwamba haja bali dharura. Maana kuna tofauti baina ya haja na dharura. Dharura ni a'la, kuna dharurat, kuna alhajiyat na kuna istihsanat. Kuna istihsanat, kuna mambo ya dharura na kuna mambo ya haja na kuna mambo ambayo yanaitwa istihsan, yustahsan. Sasa anasema mambo haya hayapo katika kitabu cha Allah Taala wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba haja bali dharura ni yenye kulingania wenye kupelekea kwenye ubainifu wa hilo, kutokana na haja yake, namna watu walivyokuwa wakihitajia, au dharura iliyopo ilihitajika ipatikane bayani. Kama hii tafsiri unazozitaja kwamba aqalluhu yawmun wa layla, aqallu alhaidhi yawmun wa layla, wa aktharuhu 15 yawma, wa ghalibuhu 6 au 7. Upambanuzi huu ulihitajiwa ubainishwe kwenye kitabu au katika sunna. Watu walikuwa wanahitajia hilo, haja inapelekea hilo. Sasa kuwa halipo jambo hilo ni kuonyesha kwamba ni rai za watu kama atakavyoeleza Sheikh. Falau kanat mimma yajibu ala alibadi fahmuhu, au sawasawa ala alibadi fahmahu, falau kanat ay tilka almas'ala, sio mimma yajibu ala alibadi fahma, ni katika yale, lau ingelikuwa ni katika yale ambayo yanapasa, itakuwa hii ni fahamu, sio kwa sababu ni fa'il wa yajibu fahamu, mimma yajibu fahmuhu ala alibadi, lau ingelikuwa ni katika yale ambayo yanapasa kwa watu kuyafahamu, Falau kanat mimma yajibu ala alibadi fahmuhu, takdiri yake falau kanat tilka almas'alatu mimma yajibu fahmuhu ala alibadi, ndio sawa sawa iko hivyo. Lau yangelikuwa masala hayo ni katika yale ambayo yanapasa juu ya waja kuyafahamu, wataabudu lillahi bihi, na kumwabudu Allah kwayo, labayanaha Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallama bayanan dhahiran likulli ahadin, angelibainisha hilo Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallama kwa ubainifu wa wazi kwa kila mmoja, liahamiyati alahkami almutarattibati ala dhalika, kwa sababu ya umuhimu wa zile hukumu zinazopatikana juu ya hilo. Min as-salati, miongoni mwa sala, wasiyami na saumu, wanikahi na ndoa, watalaqi na talaka, walirthi na kurithi, wa ghairiha min alahkami, na yasiyokuwa hayo katika hukumu. Nilikuwa nataka kuuliza hapa, au ukiuliza muda utakwenda sana. Hapa ametaja baadhi ya mambo ambayo yanataratab katika masala ya kuwepo hedhi, kama swala, kwa maana mwanamke akiwa yuko katika hedhi hataruhusi kuswali. Kadhalika kama hajapata hedhi, ni kwamba hajafikia baligh, atakuwa si mukallafa, ikiwa iko chini ya umri ambao unazingatiwa kwamba ni baligh, na kuna umri akifika hata kama hajapata hedhi atakuwa ni baligh, sio? Kadhalika kwenye saumu tunaona kwamba haitafaa kufunga kwake kwa sababu ya haidhi. Kadhalika nikah, katika masala ya nikah hedhi inahitajika, kwa maana kwamba mwanamke akiwa katika hedhi haitafaa kukutana naye. Kwa hiyo ndani ya nikah jambo hili pia linahitajika la hedhi kufahamika. Katika mambo ya talaq, mwanamke haachwi akiwa katika hedhi, sio? Sasa mushkeli katika irthi, katika kurithi, nilikuwa nataka niulize hapa wale wanaosoma faraidhi, kurithi vipi? Kwani watu wa mirathi wanahitajia hedhi kufahamu hukumu zake? Na kisha nimesema nikiuliza ilikuwa naogopea kwa muda utakwenda sana. Nani jawabu? Kama jawabu lipo itakuwa sahali, kama hakuna basi tuendelee ili tusipoteze muda. Lakini mtakuwa mmesoma nyinyi katika faraidhi huko, ila inahitaji tafatun katika mambo haya. Nani anajua? Amekumbuka labda hedhi inahitajika vipi? Naam.
Mwanamke akiwa katika talaka rejea anamrithi mume wake, kwa hiyo ikiwa ile eda.
Mwanamke akiwa katika, ahsan, jazakallahu khair. Mwanamke anapokuwa katika talaka ya rejea, ameachwa pengine talaka moja au pengine ameachwa ile talaka ya pili, yuko katika idda, zinahesabika idadi ya hedhi. Kwa hiyo kama zitakwisha zile thalatha quru, sio, zikikamilika, anakuwa tayari mwanamke ameshaachika na mawasiliano na mume yamekatika. Mwanamume akimtaka tena huyu mke kwa posa mpya, walmahru aljadid walaqdu aljadid, kila kitu kipya. Ila mambo hayo mwenye kama haishurutishi na nyumba mpya, haya vitu vingine ni juu yako, lakini kinachoshurutisho hapa ni haya mambo ya msingi yanayokamilisha ndoa. Lakini mathalan kama mwanamke ameachwa talaka rejea, kwa maana talaka ya kwanza au talaka ya pili, ikawa bado yuko ndani ya idda, mwanamume akafariki, basi mwanamke atahama kutoka kwenye idda ya talaq kwenda katika idda ya wafat na atarithi. Sema wewe usiliachwe. Kwa hiyo kinachozingatiwa hapo vile vile ni alhaidh. Mwingine alikuwa anataka kujibu nani? Jawabu lake likoje? Nani ashakuwa? Naam. Ndio hivyo hivyo. Kuna mwingine ana jawabu? Hedhi inahitajika vipi katika mirathi?
Hamjasoma hiyo swala la mwanamke kuwa akiwa katika talaka ya rejea anahesabika katika hukumu ya mke, sio? Simesoma hiyo? Na mumewe akifa atarithi. Tumesoma? Haya, naendelea sasa. Wa ghairiha min al-ahkam, na zisizokuwa hizo katika hukumu, kama bayyana Allahu wa rasuluhu adada as-salawati wa awqatiha, kama alivyobainisha Allah idadi ya sala na nyakati zake, wa rukuaha, sawa, na rukui zake, awqatiha, sawa, sawa ni jamu, sawa ni awqataha, sio? Kwa sababu ni jamu ya taksiri, tao ya asli pale. Mbona umekaa kimya? Kama bayyana Allah wa rasuluhu adada as-salawati, kama alivyobainisha Allah idadi ya sala, wa awqataha, sawa sawa, kwa sababu ni jamu gani? Jamu taksiri, si jamu muannath salim, ukasema kwamba itanasibishwa kwa kasra, kwa sababu tau iliyoko katika awqati ni tau ya asli ya neno wakati, ile taa ya wakati ndio ile ile tu hapo, kwa hiyo imezidi alifu peke yake. Si jamu muannath wala si mulhaq. Kwa hiyo haingii ma bitaa wa alifin qad jumia yuksaru fi ljarri wa fi nasbi maa kadha ulatu alladhi isman qad ju'il. Kwa hiyo haingii kwa sababu hii ni jamu taksiri. Kwa nasema wa awqataha wa ruku'aha, na nyakati zake na rukui zake, wa sujudaha, na sujudi zake, wa zakata, na kama alivyobainisha zaka, amwalaha wa ansibaaha. Kwa lazima katika neno mathalan ansibaaha, hiyo hamza iandikwe peke yake, isiwekwe juu ya kisahani cha ya wala isiwekwe juu ya wau, kwa sababu ukiweka chini ya kisahani cha ya itakuwa ni majrur, itakuwa inasomeka ansibaiha majrur, na ukiweka juu ya wau itasomeka ansibauha, itakuwa ni marufuu. Kwa sawa sawa ni hivyo ilivyoandikwa ansibaaha na viwango vyake, wa miqdaraha, ansibaa zile vile viwango vya zaka na miqdari zake, wa masrafaha, na mahali pake pa kutoa, wa siyama, na kama alivyobainisha siyama, muddatahu wa zamanahu, muda wake na zama zake, walhajja, na kama alivyobainisha hija, wa ma duna dhalika, na yaliyo chini ya hayo, hatta aladabi au hatta adabi alakli. Tukifanya hatta ni harufu ya jarra, lakini tukifanya harfu ya atfi tunasema hatta adab alakli washurbi walnaumi waljimai waljulus, mpaka adabu za kula na kunywa na kulala na jimai na kukaa, wa dukhuli albaiti walkhuruji minhu, na kuingia nyumbani na kutoka, wa adabi qadai lhaja, na adabu za kukidhi haja, wa adaba qadai lhaja, na adabu za kukidhi haja, hatta adada masahati listijmari ila ghairi dhalika min daqiqi lumuri wa jaliliha, mpaka idadi ya mipanguso katika istijmari, katika kustanji kwa kutumia jiwe, au ma yaqumu maqamaha, kile kinachosimama mahali pa jiwe, ndio istijmari, na yasiyokuwa hayo katika mambo ya ndani kabisa na mambo ya dhahir. Mimma akmala Allahu bihi dina, miongoni mwa yale ambayo Allah ameikamilisha kwayo dini, wa atamma bihi ni'mata, na akatimiza kwayo neema, ala almu'minina, kwa waumini, kama qala ta'ala wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, na tumeteremsha kwako wewe kitabu hali ya kuwa ni ubainifu wa kila kitu. Waqala ta'ala, na amesema tena Allah hali ya kuwa ametukuka, ma kana hadithan yuftara, haikuwa Qur'ani ni mazungumzo au ni maneno yaliyozushwa, Walakin, lakini Qur'ani tasdiqa alladhi baina yadayhi, ni usadikisho wa kile kilichokuwa mbele yake, kilichotangulia. Qur'ani ni usadikisho wa kile kilichotangulia mbele yake, yani Taurat na Injili. Qur'ani ni kusadikisha hivyo. Wa tafsila kulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu. Qur'ani ni upambanuzi wa kila kitu. Falamma lam tujad, Sheikh anaendelea, falamma lam tujad hadhihi at-taqdirat wat-tafsilat fi kitabillahi ta'ala wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati ilipokuwa hazikupatikana hizi takdirat, hivi vipimo na hizi tafsilat, yani upambanuzi katika kitabu cha Allah hali ya kuwa imetukuka, wala katika sunna za mtume wa Allah, tabayyana alla ta'wila alaiha, imebainika kwamba hakuna maegemeo juu yake, juu ya hizi takdirati na tafsilati hizi hakuna maegemeo, hatuwezi kuegemea juu yake kwa sababu haziko katika tafsiri na bayani ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Wa innama at-ta'wilu ala musamma al-haidhi, anasema hakika hapana vingine, maegemeo yao katika musamma wa hedhi, kile kinachoitwa hedhi, alladhi uliqat alayhi al-ahkamu ash-shar'iyyah, ambacho kimetundikwa juu yake hukumu za kisheria, wujuda wa adama, kuwepo na kukosekana. Ikiwepo hutafunga, ikikosekana funga, ikiwepo hakuna kuswali haramu, ikiondoka swali, sio? Wa hadha dalilu, na dalili hii أعني أن عدم ذكر الحكم في الكتاب والسنة، na ikusudia dalili ya kwamba ya kutokutajwa hukumu katika kitabu na sunna, dalilun ala adam i'tibarihi, ni dalili ya kutokuzingatiwa kwake. Dalili hii yamfauka fi hadhihi almas'alati wa ghairiha, itakusaidia wewe, itakufaa wewe katika masala haya na yasiyokuwa na mingineyo, min masaili alilmi, miongoni mwa masala ya kielimu. Sheikh anafanya istidradi katika dalili hii, anatanua maneno ili watu wapate kufahamu zaidi. لأن الأحكام الشرعية لا تثبت إلا بدليل من الشرع من كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم أو إجماع معلوم أو قياس صحيح. وسبب أحكام za kisheria hazithibiti isipokuwa kwa dalili kutoka kwenye sheria, kutoka katika kitabu cha Allah au sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallama, au ijma'i yenye kufahamika au kiasi kilicho sahihi. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi qa'idatin lahu, amesema Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah katika qaida yake, wa min dhalika ismu al-haidhi, wa min dhalika, na miongoni mwa hayo ismu al-haidhi, ni jina la hedhi. Allaqa Allahu bihi ahkaman, Allahumma salli ala, ametundika Allah kwa hiyo hedhi hukmu mutaaddidatan fi kitabi was sunna, hukumu nyingi, hukumu mbalimbali katika kitabu na sunna. Walam yuqaddir la aqallahu wala aktharahu, na hakukadiria si uchache wake wala wingi wake. Wala tuhra baina alhaidataini, wala utaharifu baina ya hedhi mbili. Maa umumi balwa al-ummati bidhalika wa ihtiyajihim ilayhi, pamoja na kuenea ile balwa katika umma kwamba masala haya ni katika mambo ambayo yanagusa watu wote, inawagusa wenye wake, inawagusa wake zao na wao inawagusa. Inatakiwa kufahamu ahkamu hizo, kwa sababu wakati wa haidhi hawataruhusiwa kuingilia ahadi zao, kadhalika hawataruhusiwa wakitaka kuachana, hawataruhusiwa kuwaacha. Kadhalika katika masala ya idda, kujua kwamba idda imekwisha au bado. Umefahamu? Kwa akitaka kuoa lazima idda hiyo imekwisha. Kadhalika walio na maarifa katika hili watahitaji kutoa fatwa na kufahamisha wasiojua, lazima wafahamu mambo kama haya. Kwa hiyo jambo hili linamgusa kila mmoja kufahamu kwamba sasa huyu kashafikia ni baligha, ni mukallafa na huyu si baligha. Kwa hiyo pamoja.
Na kuwa balwa yenye kuenea katika umma bidhalika, kwa hilo, wahtiyajihim ilayhi, na kuhitajia kwao kwenye hilo. Walugha la tufarriqu baina qadrin wa qadrin, na lugha haitofautishi baina ya kiwango na kiwango. Faman qaddara fi dhalika hadda faqad khalafa alkitaba wassunna, na yule atakayekadiria katika hilo kiwango maalumu atakuwa amekhalifu kitabu na sunna. Intaha kalamuhu, amekoma maneno yake. Tulisema mpaka tumalize fasulu hii, sio? Tunaendelea. Ad-dalilu rabi'u al-i'tibaru, au muda umeisha. Ni itibari. Akisema itibari anasema ail qiyasu sahihu, pia anasema ail qiyas sahiha, yani nakusudia kiasi sahihi al-muttarid, kiasi ambacho ni muttarid, hakibadiliki, kiko sawa sawa. Tumesoma katika usul fiqh kiasi ambacho ni muttarid, sio? Tumesoma eh? Na mashaallah tangu nimemaliza hata wiki mbili bado, wiki bado tumemaliza kitabu al-usul eh? Ndio mustawa tano nakusudia. Wadhālika anna Allah ta'ala allala al-haydha bikawnihi adha, yani kwamba Allah tabaraka wa taala ametoa sababu, ametaja illa ya hedhi kuwa ni adha. Famata wujida alhaidhu faladha mawjud, wakati wowote itakapokuwa imepatikana hedhi adha ipo. La farqa baina alyaumi athani walyaumi alawali, hakuna tofauti baina ya siku ya pili na siku ya kwanza. Wala baina arrabii wathalith, wala hakuna tofauti baina ya siku ya nne na siku ya tatu. Wala farqa baina alyaumi alsadis ashar walkhamis ashar, wala hakuna tofauti baina ya siku ya 15 na siku ya 16 na siku 15. Wala baina athamin ashara wassabi ashar, wala baina ya siku ya 18 na siku ya 17. Falhaidhu huwa alhaidhu, hedhi ni hedhi, waladha huwa aladha, na udhia ndio ule ule udhia. Falillatu mawjuda fi lyawmaini ala haddi sawai, illa ipo ni kupatikana kwa kiwango cha sawa tu. Fakaifa yasihu tafriqu fi lhukmi baina alyawmaini maa tasawihima fi lilla, basi vipi itasihi kutofautisha katika hukmu baina ya siku mbili hizo pamoja na kuwa sawa kwake katika illa? Illa ni moja, ndio ile ile, alhaidhu huwa alhaidh waladha huwa aladha. Sasa utatofautisha vipi? Alaysa hadha khilafu alqiyasi sahihi? Je, sio hili si kinyume na khilaf na kiasi kilicho sahihi? Awalaysa alqiyasu sahihu tusawi alyawmayn fi alhukmi, hivi hakikuwa kiasi sahihi, kipimo sahihi kinalinganisha sawa siku mbili katika hukmu, litasawihima fil illa, kwa kulingana sawa kwake siku mbili hizo katika illa. Ad-dalilu al-khamis, dalili ya tano ya kuonyesha kwamba zile takdirati na tafsilati la ibrata alaiha, anasema ikhtilafu aqwali almuhaddidina wattirabiha, ni kutofautiana kauli za wenye kuhadidi, wenye kupanga muda na kugongana kwake. Fa inna dhalika yadullu, kwa hilo linafahamisha ala an laysa fi lmas'alati dalilun, kwamba hakuna katika mas'ala dalili yoyote yajibu almasiru ilayhi, inayopasa kuielekea. Allahumma inna nas'aluka ghaitha rahma la ghaitha adhab. Wa innama hiya ahkamun ijtihadiyatun, hizo ni hukumu za kijitihadi, za kujitahidi tu. Muarradatun lilkhata'i wassawabi, ni zenye kudhihirisha, zenye kuwekwa, ni zenye kupatwa na kupata na kukosea. Zinaingiliwa hukumu hizi kwenye kukosa na kupata. Laisa ahaduhuma aula bilittibai min al-akhar, haikuwa kauli moja yao katika hizo ni bora zaidi kuifuata kuliko nyingine. Walaysa ahaduha, naam, walaysa ahaduha aula bilittibai min al-akhar, na haikuwa moja yao ni bora katika kuifuata kuliko nyingine. Walmarji'u inda an-nizai ila alkitabi wassunna, na marejeo Wakati wa kukosana, wakati wa kukhtalifiana ni kwenye kitabu na sunna. Fa idha tabayyana quwwatu alqawli annahu la hadda liaqalli alhaidhi wala liakthari, utakapobainika nguvu ya kauli ya kwamba hakuna kiwango maalumu kwa uchache wa hedhi wala kwa wingi wake, wa annahu alqawlu rajih, na kwamba ndio kauli iliyo na nguvu. Fa'lam anna kulla ma ra'athu almar'atu min damin tabi'iyyin, fahamu kwamba kila atakachokiona mwanamke miongoni mwa damu ya kitabia, laisa lahu sababun, ambayo haina sababu, min jurhin wa nahwihi, miongoni mwa jeraha na mfano wake, fahuwa damu lhaidhi, hiyo ni damu ya hedhi, min ghairi taqdirin bizamanin au sinnin, pasi na kuikadiria kwa zama wala kwa umri, illa an yakuna mustamirran ala almar'ati la yanqati'u abada, isipokuwa ikiwa damu hiyo ni yenye kuendelea kwa mwanamke, haikatiki kabisa. Au yanqati'u muddatan yasiratan, au inakatika kwa muda mchache, kalyaumi walyaumaini fi shahri, kama siku moja tu au siku na siku mbili kwa mwezi, fayakunu istihadha, hiyo itakuwa ni istihadha, sio kama vile ilivyokuja katika hadithi ya alladhi akhrajahu الشيخان عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش رضي الله عنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أستحاض. Katika riwaya nyingine zimekuja ustahadhu haidhatan shadida, inni ustahadhu fala athhuru afa ad'u as-salah, qal la inna dhaliki irqun, innama dhaliki irqun, huo ni mshipa, walakin da'i as-salata hatta qadra al-ayyam allati kunti tahidhina fiha, sio lakini acha kuswali wewe kadri ya masiku ambayo wewe ulikuwa ukipata hedhi katika masiku hayo. Thumma ightasili wasalli. Lakini anasema alikuwa mimi sitahariki, ustahadhu fala athhuru afa ad'u as-salah. Kwa hedhi ikiwa ni mustamira, hedhi ni yenye kuendelea, la yanqati'u, haikatiki, au yanqati'u muddatan yasiratan, au inakatika kwa muda mfupi, kalyaumi waliyaumaini, kama siku moja na siku mbili, fi shahri, fayakunu istihadha, fayakunu istihadhatan, hiyo itakuwa ni istihadha, damu ya ugonjwa. Wasayati insha Allahu taala bayanu listihadhati wa ahkamuha, na itakuja insha Allah ubainifu kuhusiana na istihadha na hukumu zake. Bayanu alistihadha wa ahkamu listihadha, mfahamu? Na sio bayanu listihadhati wa bayanu ahkami listihadha, la, pia nasilihi, lakini hapa nitakusudia sayati insha Allahu taala bayanu listihadhati wa ahkamu listihadhati. Itakuja bayani istihadha ni nini na hukumu istihadha, lakini pia kusema wa ahkamiha ni sawa, yani wa bayanu ahkami listihadha.
Ahkam hiyo istihadha ndio ni ahkam hiyo istihadha ndio ina ahkam
Ndio kwa bayanu listihadha, ubainifu wa istihadha,
ahkam istihadha.
wa bayanu ahkami listihadha pia yafaa, na kusema pia wa ahkamuha, yani ahkamu istihadha, zote njia mbili zitafaa. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والأصل في كل ما يخرج من الرحم أنه حيض. Asili katika kile kinachotoka katika fuko la uzazi hicho ni hedhi, hata yaquma dalilun, mpaka isimame dalili ala annahu istihadha, kwamba hiyo ni istihadha. Kila kinachotoka katika fuko la uzazi la mwanamke hiyo ni damu ya hedhi, mpaka ije dalili ya kwamba hiyo ni istihadha. Waqala aidha fama waqa min damin fahuwa haidhun, na akasema tena Chochote kitakachopatikana katika damu, fama waqa'a ay fama hasala, chochote kilichopatikana kitakachotuka katika damu, fahuwa haidhun, hicho ni hedhi. Idha lam yu'lam annahu damu irqin au jurhin, ikiwa haikufahamika kwamba hiyo ni damu ya mshipa au damu ya jeraha. Wa hadha alqawlu kama annahu huwa arrajih min haythu ad-dalilu, na kauli hii kama vile ambavyo ilivyokuwa ni rajihi katika upande wa dalili, fahuwa aidha aqrabu fahma, nayo vile vile iko karibu zaidi kiufahamu, wa idrakan, na kuidiriki, yani pia kuijua, wa aisaru amalan wa tatbiqa, na ni nyepesi zaidi katika kuifanyia kazi, katika amali na kuifanyia kazi, mimma dhakarahu almuhaddidun, kuliko ile walioitaja wenye kuhaddid. Min ma, yani min alladhi dhakarahu almuhaddidun, kuliko ile ambayo wameitaja wenye kuhadidi. Wama kana kadhalika fahuwa aula bilqabuli, na iliyokuwa iko hivyo na kile kilichokuwa hivyo basi ni bora zaidi kukikubali, limuwafaqatihi liruhi dini lislamiyi wa qaidatihi, kwa sababu ya kuwafikiana kwake na ile roho ya dini ya Uislamu na kanuni zake. Wa hiya alyusru wassuhula, katika kanuni za dini ni wepesi, ni kufanya wepesi na kusahilisha. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, wama ja'ala alaykum fi ddini min harajin, na hakujalia juu yenu katika dini dhiki yoyote, tabu yoyote. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna ad-dina yusrun, hakika dini ni nyepesi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, na hata itia ugumu dini mtu yoyote ila itamshinda, hata itilia mkazo. Fasaddidu, basi kafanyeni kati na kati, waqaribu, na kurubisheni, waabshiru, na fanyeni bishara, toeni bishara. Rawahu al-Bukhari. Wa kana min akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa miongoni mwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu ma khuyira, annahu, kwamba yeye sallallahu alaihi wasallam, ma khuyira baina amraini, hakupewa khiari, hakuchagulishwa, hakupewa khiari baina ya mambo mawili, illa ikhtara aisarahuma, isipokuwa anachagua lilikuwa jepesi lao zaidi, ma lam yakun ithma, muda wa kuwa halikuwa dhambi. Ma lam, kwa sababu hiyo ma ni ma masdariyatun dharfiyya, ay muddata dawamihi, muda wa kudumu. Ma lam yakun ithma, muda wa kuwa haikuwa ni dhambi. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim fi sahihihi an Aisha radhiyallahu anha, akhrajahu al-Bukhari aidan fi kitab al-Adab wa Muslim, akhrajahu ash-Shaykhan. Kwa hiyo inshallah darasa litakayofuatia itakuwa haidhul hamil. Nadhani darasa hii imeeleweka, ambayo inazungumzia zamanul haidhi wa muddatuhu katika makamu mbili, sio? Almaqamu alawwal السن الذي يتأتى فيه الحيض، والمقام الثاني مدة الحيض. Kwa hiyo ni vizuri watu wakazingatia haya tunayosoma, wakazingatia kikweli kweli. Kuna fasuli ya thalith leo. Tunasemaje? Tumalizie ili tukija kwenye fasuli thalith, sio? Hiyo tumalize, itakuwa ndio sawa sawa. Wakati hamna na mambo yanaeleweka sasa. Haidhul hamil, hedhi ya mwenye mimba, haisemwi hamilatun, sio? Kwa sababu gani? Ismu fa'il hamilun. Ikikusudiwa mimba haiwezi kusema hamilatun, ha? Lakini kama ikikusudiwa vingine, hamala yahmilu fahuwa hamilun wa hiya hamilatun, yani hamilatul mata'i, anabeba mzigo. Lakini kama hamil inakusudiwa mimba, basi ni hamilun, kwa sababu hakuna rajuli ambaye ni hamil. Alghalibu Kathiru, iliyokuwa ghalibu, iliyokuwa kwa wingi, anna al-untha idha hamalat, ni kwamba mwanamke atakapobeba mimba, inqata'a damu anha, inakatika damu kwake, hatoki hedhi. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, amesema al-Imamu Ahmad rahimahullah, إنما تعرف النساء الحمل بانقطاع الدم, hakika hapana vingine, wanajua wanawake mimba kwa kukatika damu. Nipita mwezi haoni ada yake, haoni damu, anatia wasiwasi vipi? Zikipita zile siku basi khalas, ajua kwamba sasa hii ni hamlu. Kwa wanawake wanajua kwamba wana ujauzito kwa kukatika damu. Fa idha ra'at alhamilu dama, kwa hiyo mjamzito mwanamke mwenye mimba atakapoona damu, fa in kana qabla alwad'i bizamanin yasirin, ikiwa ni kabla ya kujifungua kwa muda mfupi, kaliyaumaini au thalathati wa ma'ahu talqun fahuwa nifasun, kama vile siku mbili au siku tatu na yu pamoja naye uchungu na pamoja na hiyo damu, wa maahu, sio wa maahu almar'a, wa maahu, na yu pamoja na damu hiyo uchungu, sio, fahuwa nifasun, hiyo itakuwa ni nifasi. Wa in kana qabla alwad'i bizamanin kathirin, na ikiwa ni kabla ya kujifungua kwa muda mrefu, au qabla alwad'i bizamanin yasirin, au kabla ya kujifungua kwa muda mfupi, muda mdogo, lakin laysa ma'ahu talqun, lakini hapana pamoja na damu hiyo uchungu wowote, falaysa binifasin, hiyo si nifasi. Lakin hal yakunu haidha, lakini je itakuwa ni hedhi? Tathbutu lahu ahkamu lhaidhi, zikawa zinathibiti kwake hukumu za hedhi. Au yakunu damu fasadin, au itakuwa ni damu ya uchafu tu. La yuhkamu lahu biahkami lhaidhi, haihukumiwi hukumu ya hedhi. Fi hadha khilafun baina ahli lilmi.
Au yakunu damu
Au yakunu damu fasadi, au yakunu dama fasadi, au yakunu dhalika, naam, inakuwa hii ni damu ya fasadi. Wa fi hadha khilafun baina ahli lilmi, na katika hili kuna khilafu baina wanawachuoni. Wasawabu annahu haidhun, na sawasawa ni kwamba hiyo ni hedhi. Idha kana wasawabu annahu haidhun, na sawabu sawasawa hiyo ni hedhi. Idha kana ala alwajhi almu'tadi fi haidhiha, ikiwa iko katika ile njia iliyozoeleka katika hedhi yake, ikiwa ndio ile ile hedhi inayomjia siku zote, damu ile ile, basi hiyo ni hedhi. Lianna al-asla fima yusibu almar'ata min ad-dami annahu haidhun, kwa sababu asili katika kile kinachompata mwanamke katika damu ni hedhi. Idha lam yakun lahu sababun yamna'u min kaunihi haidha, ikitakapokuwa ikitokuwepo sababu ya kuizuia kuwa ni hedhi. Walaysa fi lkitabi wassunna ma yamna'u haidha alhamili, na hakuna katika kitabu na sunna kile kinachozuia kupata hedhi mwenye mimba. Hakuna katika Qur'ani kwamba mwanamke akiwa na mimba hapati hedhi, au katika sunna kwamba mwanamke akiwa na mimba hapati hedhi. Hakuna dalili hiyo, hakuna ushahidi wenye kuzuia hilo. Kwa hiyo kama itatokea, ikitokea hedhi itakuwa hedhi. Wa hadha huwa madhhabu Malik والشافعي واختيار شيخ الإسلام ابن تيمية رحمهم الله تعالى. Na haya ndio madhhabu ya Malik na imam na madhhabu ya Shafi'i, na ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahum Allah ta'ala. Qala fi al-ikhtiyarat fi safha 30 وحكاه البيهقي رواية عن أحمد بل حكى أنه رجع إليه. Amesema Sheikh al-Islam katika Ikhtiyarat ukurasa wa 30, na ameisimulia vile vile yule al-Baihaqi kutoka riwaya kutoka kwa Imam Ahmad, bali amesimulia kwamba Imam Ahmad alirudi kwenda kwenye kauli hiyo, aliacha kauli nyingine akaenda kwenye kauli hiyo. Ndio maana annahu rajaa ilayhi, Lakini kwa rajaa minhu alikuwa ameiacha hiyo. Sasa alikuwa kwenye kauli hiyo alafu akatoka, lakini rajaa ilaihi kwa maana ameacha nyingine, amerudi kwenye kauli hiyo. Intaha. Wa ala hadha fayathbutu lihaidhi lhamili ma yathbutu lihaidhi ghairi lhamil. Na juu ya msingi huu au na juu ya kauli hii inathibiti hedhi kwa hedhi ya mwenye mimba yale yanayothibiti kwa hedhi asiyekuwa na mimba. Hukumu zote za mwanamke mwenye hedhi ambaye hana mimba au hukumu zote za mwanamke mwenye hedhi mwenye mimba ndio zile zile za mwanamke mwenye hedhi ambaye hana mimba. Hataruhusiwa kuswali, hataruhusiwa kadha, illa fi mas'alataini. Haya ni muhimu sana, illa fi mas'alataini ambayo ni muhimmataini, isipokuwa katika masala mawili muhimu. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, at-talaqu, ni talaka. Kuna tofauti baina ya mwanamke mwenye mimba na asiyekuwa na mimba wakawa na hedhi katika suala la talaka. Fayahrumu talaqu man talzamuha iddatun hala alhaidhi fi ghairi alhamili, itakuwa ni haramu kumwacha yule ambaye inamlazimu eda katika hali ya hedhi kwa asiyekuwa na mimba. Wala yahrumu fi lhamili, wala si haramu, hai haramu kwa mwanamke mjamzito. Kwa maana kwa mwanamke ikiwa hana mimba akiwa katika hedhi ni haramu kumwacha, si ndio hivyo? Alaysa kadhalika. Lakini mwanamke akiwa ana mimba na ana hedhi si haramu kumwacha, waweza kumwacha, na sio talaka ya bid'i, sio talaqun bid'iyun. Naelewa? Mwanamke akiwa hana mimba na akiwa yuko kwenye hedhi ni haramu kumwacha, kama vile ilivyokuwa ni haramu kumwacha katika tahara ambayo jamaata fihi, umemjami katika tahara hiyo au fiha, katika tahara hiyo haitafaa. Kwa hiyo haitafaa kumwacha mwanamke ambaye hana mimba akawa katika hedhi, haifai kumpa talaka. Lakini mwanamke huyu huyu kama akiwa katika hali ya ujauzito, akiwa na hedhi, waweza kumwacha, haijakatazwa na si haramu, sio? Lianna talaqa fi lhaidhi fi ghairi lhamili mukhalifun liqaulihi taala fatalliquhunna liiddatihin, kwa sababu talaka kwa mwanamke katika wakati wa hedhi, kwa mwanamke asiyekuwa mjamzito ni yenye kukhalifiana na kauli yake Taala, na waacheni wao kwa wakati wa eda zao, liiddatihin, itakuwa kwa wakati lam yatoke, itatafsiriwa vipi? Tarjama hapa inakusudiwa kwamba waacheni katika kipindi ambacho wao wanaweza na katika kipindi cha tahara ambacho wanaweza kuanza idda. Amma talaqu alhamil hala alhaidhi fala yukhalifuhu, ama talaka ya mwanamke mjamzito wakati wa hedhi hilo halikhalifiani na kauli yake Taala, lianna man talaqa alhamila faqad talaqaha liiddatiha, kwa sababu aliyemwacha mwanamke mjamzito amemwacha kwa ida yake, sawaun kanat haidan am tahira, kwa sababu ni mamoja alikuwa mwanamke huyo yuko katika hedhi au ametaharika. Lianna iddataha bilhamli, kwa sababu ida yake yeye itazingatiwa kwa mimba mpaka ajifungue. Walidhalika la yahrumu alayhi talaquha ba'da aljimai bikhilafi ghairiha, na kwa sababu hiyo basi haitakuwa haramu kwake yeye mwanamme kumwacha mwanamke baada ya jimai, kinyume na mwanamke mwingine. Mwanamke akiwa katika ujauzito, hata kama mumewe amekutana naye, basi anaweza pia kumpa talaka, ambapo akiwa katika hali ya kutoka, akiwa haili, Watu wa fiqh watumie ibara hizi, hamilun wa hailun, yani mtupu hana mimba, inaitwa hail. Kwa hiyo mwanamke akiwa ni hail na hayuko katika hedhi, ni haramu kumwacha ikiwa umemjami. Haramu katika tahara ambayo umekutana nayo, ni haramu kumwacha. Almasalatu thaniya, masala ya pili, anna haidha alhamili la tanqadhi bihi iddatun, kwamba hedhi ya mwanamke mwenye mimba haiishi kwa hedhi hiyo, eda haitakwisha. Bikhilafi haidhi ghairiha, kinyume na hedhi ya mwingine asiyekuwa na mimba. Hata hisabu hedhi, hata kama anapata hedhi akasema hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, haizingatiwi ile. Limadha? Lianna iddata alhamili la tanqadhi illa biwad'i alhamli, kwa sababu eda ya mwanamke mwenye mimba haishi isipokuwa kwa kuzaa mimba. Sawaun kanat tahidhu am la, ni mamoja mwanamke huyo mwenye mimba anapata hedhi au hapati hedhi. Liqaulihi taala, kwa kauli yake taala aliposema, wa ulatul ahmali, na wale wenye mimba, ajaluhun, muda wao wa idda, an yadhana hamlahun, ni kuzaa mimba zao, ndio ida yao itakuwa imeishia hapo. Lakini kuna ikhtilafu, wengine wanasema itaangaliwa aqrabu alajalaini au abadu alajalaini, kama inavyonukuliwa kutoka Ibn Abbas na wengineo, kama alivyosema Al-Hafidh katika Fathul Bari. Kwa mfano, mtu mwanamke yuko katika, ni mjamzito, ana mimba, akaachwa, kesho akajifungua. Kauli ya jumhuri alulama ni kwamba ida imeisha. Ibn Abbas anasema hapana, atasubiri mpaka huyu atahama kutoka eda ya hamli, atakwenda kwenye eda ya kuru.
Ameachwa ameachwa bwana akaachwa au kuachwa
Sijakuelewa.
kama ameelezea kwamba ameachwa na mimba, mimba ameachwa.
Ameachwa, naam, amepewa talaka, kesho akajifungua, au kwa sababu ya kwa nini
Wanasema Mtume Ibn Abbas anasema atahama kwenda kwenye mwingine, na anasema kwa mwingine atahama bila kutumia chochote, atahama vipi katika
mushkili kwa manake msimamo wa sawasawa ni kwamba ile itakuwa imeisha, kwa sababu ulatul ahmali ajaluhunna yadhana hamlahunna, unafahamu? Lakini Ibn Abbas yeye anasema hapana, ataangalia abadu ajalaini, ataangalia abadu ajalaini, ulio mbali zaidi katika mida miwili. Kama hili la mimba ndilo, kama hili la kuachwa, kama huu muda wa mimba utakuwa uko karibu na ule wa kuzingatia quruu ndio wa mbali, basi atakwenda kule kwenye quruu, atahesabu kwa quruu. Mmenifahamu? Atahesabu tahara tatu.
Kuna kauli ya kwamba yeye hatopata atahesabika vipi kama na hedhi apata au
Hapo hatuzungumzie masala ya kupata hedhi na kutokupata, tunazungumzia muda wa hedhi, kwamba muda wake wa hedhi ni siku ngapi. Je, ni kuzaa mimba yake au atasubiri kwa kuangalia thalathatu quru? Ibn Abbas anasema haiwezekani akasubiri hii eda yake ikaisha kwa nini? Kwa kuzaa. Atasubiri thalathatu qurui abadu alajalaini, unafahamu? Ndio itakayoangaliwa. Na kama na kwa upande mwingine, kama itakuwa mathalan, afwan, kama itakuwa ameachwa alafu ule muda wake wa kuachwa ikawa ukiangalia thalathatu quru ni kidogo, lakini mimba ndio ndefu, atasubiri kwenye mimba. Kwa hiyo kwa maana mathalan kama amebakia miezi miwili kujifungua, miezi miwili bado mbele kujifungua, na thalathatu quru pengine ni miezi mitatu, basi atakwenda kwenye thalathatu quru. Naam, Mwanamke akiachwa alafu akifiwa na mumewe, kama ikiwa idda rajiia kwa talaka ya kwanza au ya pili, kabla ya kumalizika muda wa hedhi atarudi katika nini? Idda ya wafaa, atakaa 4 ashhuri wa 10. Hii ni kauli ambayo haina wasiwasi. Wallahu musta'an.
Kuna vitu viwili katika maneno ya Uthaymeen, naona kimoja imekuwa ziko dakiki sana katika kuzingatia alfadhi. Wakati anasema anatolea hoja fatalliquhunna liiddatihinna, na huku ayadana ajalahunna an yadana hamlahunna. Kwa hiyo inaonekana neno idda na ajal ni sawa sawa kwa namna alivyotumia.
Bila shaka, bila shaka,
Kwa hiyo itakuwa iddatu alhamli an yada an tada hamlaha mwenyewe,
bila shaka, bila shaka.
ama maneno
Kam اليوم؟
Allah
نعم
katika darsa kusema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalli alayhi, lakini kuna ile kauli ya Imam Malik kwamba kama utaona kwenye kitabu kwa sahaba au mwanachuoni na kuandikiwa kama radhiallahu anhu,
نعم. Tataradda
na mfano utaandika. Sasa katika kutaja na kutaja wanachuoni kama mfano ile anasema fulani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mtu kama kusema kimoyomoyo rahimahullah au kwenye sahaba radhiallahu anhu, naye hivi vipi naona anaandika katika hili kwa kuandika, najua anasema uandike kama aliandika.
na kusema pia wasema kama ikiwa mathalan ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alitaja au aliandika hakuandika hivyo sallallahu alaihi wasallam, wewe utasema na ukiandika utaandika hivyo. Kadhalika kama itakuwa ametajwa sahaba radhiallahu anhu utasema, au kama hata kama haikuandikwa pale utasoma hivyo radhiallahu anhu, na kama hata kama haikuandikwa vile vile utaandika kwenye kuandika, na haizingatiwi kwamba ni katika kuzidisha kusikofaa. Kadhalika anapotajwa mwana wa chuoni unafanya tarahum kwake, ima moja imeandikwa au haikuandikwa, kwa hiyo utaandika kwenye kitabu chako na kadhalika utaitamka, utasema rahimahullah. Naam, tafadhali. Hiyo ndio sawa sawa.
Sasa kama mke na mimba lakini kawacha mimba ile kwa miezi 2, kwa mimba ya miezi 8, kumbe anaruhusiwa kumrejea mke.
Sijaelewa. Mwanamke
Anawachwa akiwa mjamzito miezi 2,
na
aliyefanya mume imefikia mimba sasa mimba ni 8, anaruhusiwa kumrejea mke.
anaruhusiwa bado walio kwenye eda, bado ni mke wake, maadamu ni talaka ya kwanza, maadamu ni talaka ya rajiia. Kama ikiwa mwanamke hajazaa, eda yake ni kuzaa mimba yake ndio kusha kwake, basi mtu anaruhusiwa kipindi chote hicho kumrejea mke wake, na yule ana ahkamu za mke, kwa maana nafaka iko juu yako vile vile. Kadhalika suala mathalan, mwanamke nimelizungumza jambo hili au kama atakuwa nimeghafilika, lakini ilikuwa nimelitaja. Mathalan mwanamke ameachwa leo kwa kile kihoro cha talaka, mimba ikatoka, pengine kalia sana, pengine hivi, mimba ikatoka ikaharibika. Je, itakuwaje? Jawabu, itahesabika kama vile amejifungua yani. Kwa hiyo na ida yake itakuwa imeisha, kajifunga mwenyewe yani.
Kwa hiyo wakati huo itakuwa
Naam, ida imeisha. Umemwacha leo, pengine jioni kwa kilio na nini, mimba ile ikawa akaiavya, Waswahili wasema akaavya mimba, mimba ikachoropoka, khalas khalas, itakuwa ile imekwisha. Mtasubiri mambo mengine tena, kama ni kuoana tena upya na mambo mengineyo. Basi Ashaka ataeleza haya pia nadhani kwenye kitabu.
kauli ya Ibn Uthaymeen maana nifasi inaweza kutangulia kabla ya kuzaa.
Hivyo inaonekana kwamba mtu anapokuwa katika hali ya uchungu ule anaweza kutoka na nifasi.
Taarifa
Atakuja kueleza nifasi ni nini, atakuja kueleza nifasi, lakini shekhe hajaeleza hivyo, asema ile ni hedhi ikiwa inatoka katika talq, hiyo nifasi. Naam.